Global Exclusive.
Wakati nakuja katika nyumba hii ilikuwa ni mwezi wa tatu mwaka huu 2022, na nilikuja hapa kuzungumza na mama mzazi wa ALLY Kimara ambaye alifunguka mengi juu ya mtoto wake ambaye ni shabiki kindakindaki wa Young African. Lakini si hivyo tu, walikuja viongozi wa Yanga, msemaji wa Yanga El Bugatti, Haji Manara, lakini pia alikuja mchezaji ambaye amemaliza kama mfungaji wa pili katika ligi kuu ya Tanzania bara, mzee wa kutima, si mwingine ni Fiston Kalala Mayele. Lakini pia walikuja baadhi ya staffs wa Yanga, lakini walikuja na jezi ambao walisaini wachezaji wote wa kikosi cha Young African. Niko na mama mzazi wa ALLY Kimara. Jina langu naitwa Irene Kilango, nyuma kamera yuko Esther Msofe na hapa pembeni yuko ALLY Kimara mwenyewe. Tumsikie kwanza mama ana yapi ya kuzungumza baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mama, kwanza za siku nyingi.
Salama, karibuni tena.
Asante. Ally anaendeleaje toka tumemwacha?
Ya, tunashukuru anaendelea vizuri kama mlivyomuona. Ya, maangalizi mazuri, tunashukuru. Na Yanga inampa furaha.
Okay, hapa katikati toka tumemwacha ungeweza kutuambia ni mechi gani ambayo ilimsumbua kidogo akilini katika mechi ambazo zilichezwa? Kuna mechi tunakumbuka Yanga ilipotea potea kidogo, kuna mechi Yanga ilikuwa inatoa sare kama michezo mitatu nikikumbuka ile ya Ruvu Shooting, ikaja katoa sare na Simba, ikaja katoa tena sare nyingine mbele kidogo. Zile mechi zilikuwa zinampa pressure kiasi gani Ally?
Pressure kwake ilikuwa kubwa kwa sababu kitu ambacho alichokuwa anataka kukiona ni ubingwa. Kwa hiyo kila mechi inapokuja kwake yeye ilikuwa ni tension.
Okay. Kwa mara baada sasa ya kumsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 Samia Suluhu Hassan akisema kwamba yupo pamoja na nyinyi, lakini pia alitoa kiasi cha fedha taslim wakati mkiwa kule Chamazi, iliwakupa taswira gani kichwani? Sikufanya mahojiano nawe siku zile, lakini leo una nafasi hapa na naomba unieleze.
Ile ni kubwa sana kwa kweli, sio kwa Ally tu ama sio kwangu mimi kama mzazi wa Ally, lakini naamini pia ni faraja kwa wazazi wote ambao wenye watoto kama Ally wenye magonjwa adimu specific, kwa sababu ule mchango aliotoa mama sio kwa ajili ya Ally mwenyewe, kama labda mchango kwa ajili ya Ally, hapana, ni mchango kwa ajili ya ALLY Kimara Rare Disease Foundation ambao utakuja kusaidia kuanza tafiti kuhusu magonjwa adimu, kwa sababu mpaka sasa hamna tafiti yoyote iliyofanyika ya magonjwa adimu Tanzania. Tuko bado na mazungumzo, tunategemea tukisha kufanikisha kila kitu research itaanza.
Baada ya kusikia sasa kwamba Fiston Mayele amekosa kile kiatu ambacho tangu mwanzo Ally alikuwa shabiki wake mpaka sasa, hali ilikuwaje kwa Ally?
Well, kwa Ally bado ni mshindi. Yeye anaamini kwamba Fiston ndo number 1 kwake. Kwa hiyo inawezekana kwamba physical kiatu hajapata, lakini kwa Ally kwamba Mayele ni mshindaji bora, ni mchezaji bora, mfungaji bora kwa Tanzania katika ligi.
Kwa mpaka sasa yeye ndo anamwamini kwamba huyo ndo namba 1.
Yeye ndo anachoamini, haamini chengine. Kwa sababu hata mwenyewe anavyoona kwamba kuna mechi nyingine alikuwa labda anaonewa, kuna magoli labda amekoseshwa kwa makusudi. Yaani hapo katikati alikuwa anahisi kwamba kwa nini anaandamwa sana? Si ushaona kwamba kila mchezaji sasa anataka kumzuia Mayele. Kwa hiyo kwake yeye bado Mayele ni mfungaji bora.
Ni mchezaji gani ambaye wakati huu wa dirisha la usajili, dirisha kubwa hili, Ally alikudokeza kwamba mama huyu namtamani aje Young Africa, na wewe kwa sababu unaweza kutoa kuwa voice for voiceless, unaweza ukaiambia Global TV hapa na ikafikisha taarifa kwa viongozi wa Yanga na viongozi wengine ambao wapo pale Young Africa?
Well, Ally mwenyewe alinidokezea, akaniambia kuna mchezaji anategemewa kusajiliwa na Yanga. Mimi nikashtuka, umejuaje hizi story au vipi? Nafikiri huwa anafuatilia sana. Akaniambia kuna mchezaji anaitwa KI Aziz. Yeah? Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ana hamu sana muone kwa hizo sifa ambazo zilizotakikana, yani ni kitu ambacho anasubiria timu yake inamtangaza.
Kushtuka alivyokuambia mchezaji huyo na ni mchezaji wa kigeni, labda alimuona wapi, na maana Ally anawafuatilia Simba, maana mchezaji huyo aliwahi kucheza na Simba hapa kwa Mkapa.
Well, kwa Ally hata ukishtuka naweza kusema sijashtuka sana kwa sababu ni vitu vya kawaida kwake kufuatilia mambo ya mpira. Kuna siku tulikuwa hospital, alikuwa in very bad condition, alitoka operation, kwa hiyo kama siku 4 hajaamka. Ameamka tu, kitu cha mwanzo baada ya kuangalia, la mwanzo alikuja kutuambia kwamba kuna mchezaji anauzwa kwa bei fulani, sijui tena wa nje, sio wa timu ya hapa. Ya timu ya Liverpool kuna mchezaji anauzwa sijui na ya, sio hii ya sasa hivi, kama miaka 4 nyuma.
Sadio Mane huyo.
Ya. Kwa hiyo sote tukashtuka. Nilikuwa na dadangu mmoja Nairobi, huyo amepataje hizi habari? Alikuwa kalala hajamka for 4 days, lakini anaamka kitu cha mwanzo anatutajia kitu kama hicho. Kwa hiyo haijanishangaza sana, lakini pia bado na kila tukienda like nazidi kusoma kwake kwamba I'm so amazed kwa kila kitu ambacho kwake anakifanya.
Okay. Mpaka hivi sasa Yanga imekuwa bingwa tayari, lakini katika michuano ya kimataifa tunakumbuka msimu huu mambo hayakuwa mazuri kwa Young Africa. Na walishiriki michuano hiyo, lakini mechi ya nyumbani walifungwa na Rivers, mechi ya ugenini walifungwa na Rivers, na ndio ukawa mwisho wao ama mwisho wa safari yao katika michuano hiyo. Labda msimu huu sasa amekudokeza nini kwenye michuano hiyo? Labda wapi Yanga wachezaji waweke nguvu? Maana Mayele alikuja hapa na aliongea na Mayele kama unakumbuka.
Ndio. Well, kwa Ally hakati tamaa kwamba kweli alivunjika moyo, alikuwa disappointed, lakini anaamini kwamba ni yule mtu ambaye anasubiri, kwamba ikiwa kwamba ameusubiri ushindi kwa bingwa kwa zaidi ya miaka 4, si ndio? Miaka 4 nyuma, misimu 4 Yanga haijapata kombe lolote, lakini ameendelea kusubiri kwa miaka 4 akilia, akicheka, lakini bado hata ukimwambia Yanga anakwambia hapana, sihami. Kwa hiyo anaamini kwamba msimu uliopita amekosa, msimu unaokuja atapata. Wewe mwenyewe si umeiona Young Africans ilivyo sasa hivi, ya moto kabisa.
Kwa shabiki mimi nilipokuja hapa sikukukuta hivi Mama Ally.
Tafanyaje jamani? Ally, chochote kwa Ally. Yaani kwetu sisi wazazi wa Ally, kile ambacho anakitaka Ally, anachokifurahia kiko ndani ya uwezo wetu, hatuna budi kumsupport. Yaani tunachotaka kukiona ni furaha kwa Ally.
Okay. Labda baada ya kuletewa ile jezi ya Young African ambayo ilikuwa imesainiwa majina mbalimbali ya wachezaji wa Yanga akiwemo Fiston Mayele ambaye ni mchezaji wa kipendo, lakini pia akiwemo Engineer Hersi Said, lakini Manara, alipokeaje Ally mwenyewe? Tulivyoondoka sisi, walivyoondoka viongozi wa Yanga, yeye mwenyewe alipokeaje?
Well, hakutaka kwanza mtu aishikeshike. Siku ile alilala nayo kabisa. Siku ya pili alisema ni lazima ikaekwe frame. Kwa hiyo right away muda, yani siku ya pili ile ile, yeah, tumetekeleza.
Na mmetekeleza ahadi hiyo? Ni furaha kwa upande wa Young Africa, ni furaha katika upande wa Jangwani baada ya kuchukua tena kombe la FA dhidi ya mpinzani wao Coastal Union. Mchezo ulikuwa kwa dakika 90 lakini ukaenda mpaka katika hatua za penalty na Yanga wakashinda kwa mikwaju 4 ya penalty kwa 1 kwa upande wa Coastal Union. Niko na Mama Ally hapa. Tuliishia pale, sasa hivi tunaendelea hapa katika upande wa FA. Unajisikiaje kwanza? Nyinyi wananchi mmepata kombe la ligi kuu, mmepata kombe la FA. Mpinzani wenu hapo nyuma alidominate kombe hili la FA kwa mara ya pili mfululizo, akiwatoa nyie, lakini pia akimtoa Namungo katika msimu uliopita. Unajisikiaje kwa kupokea kombe hili?
Furaha isiyo kifani. Na hii sio kwamba ndo tunalipata tena. Yaani mfululizo ndo unaelekea huko. Yaani mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita kama msemaji alivyosema.
Okay, mlikuwa mkitarajia, tumeshuhudia wote mechi hapa, tuliona namna ulivyokuwa na pressure, waamini amini, tunaona dakika 85 Yanga wanaongoza, lakini dakika 87 Sopo anabadilisha mambo, dakika hazitoshi tena, mnaenda mikwaju ya penalti, Nkane anafanya yake. Ulikuwa katika tafrani ya namna gani?
Nilikuwa na pressure, yaani nilikuwa najiona natetemeka kabisa. Sijui kasukari ilishuka ama yani nilikuwa sina nguvu kabisa. Kwa sababu pressure zaidi huwa namhofia Ally. Ndo pressure yote inayonipata. Yaani hapa alipo hajala toka jana alivyoamka. Na yote ni tension ya huu mpira utavokuwa. Lakini sijaamini, ilipofika dakika 85, yani pale nilikuwa shakata tamaa, nilisema basi. Na kipindi ilipoongezwa dakika zile dakika 15 za mwanzo alipofunga Coastal Union, tukasema hapa ndo tushamaliza, hamna tena, 3-2.
3-2 zika, yeah.
Lakini Mungu mwema, ila niliamini kwamba tutapofika katika penalty, japo mimi si mshabiki wa penalty, zinaniogopesha kabisa, siwezi kuangalia. Lakini na imani kubwa na goalkeeper Diarra hodari katika penalty. Na nilijua kabisa kwamba huyu akisha kuzidaka mbili za mwanzo basi mchezo tumemaliza.
Djigui Diarra anaenda kuamsha tena wananchi baada ya kufanya mambo yake. Unaambiwa ni mdaka mishale. Hivi ni mdaka mshale kweli?
Kupita. Yeah.
Okay. Tuliishia kwenye swala la usajili na ukaniambia kuhusiana na namna ambavyo Ally anamtamani ama anatamani Aziz Ki ama Ki Aziz Stefana tuwe Jangwani. Okay. Tumeshuhudia mchezo huu, tumeshuhudia namna ambavyo Yanga anakuwa bingwa wa Azam Sports Federation. Hii ni kwa Ally. Tumesikia kwamba Haji Manara ataleta makombe haya hapa nyumbani ikiwa ni heshima kubwa. Nyinyi mmeipokeaje kama familia baada ya kuona makombe yanachukuliwa yanaletwa nyumbani kwa kina Ally? Ally hayaone. Yaani yote hayo sio kwa ajili yako, kwa ajili ya baba Ally, ni kwa ajili ya Ally ambaye ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Kwanza ni heshima kubwa kupita maelezo, na tunathamini sana juu ya Young Africans walivyomtambua Ally na jinsi walivyompa thamani katika maisha yake, kwa sababu ni kitu kikubwa. Sio kila mtu mwenye kupata nafasi ya kuambiwa unachukuliwa makombe unapelekewa kabisa nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana katika maisha yake. For me kama mama yake personally naona kwamba Ally ana deserve hichi kitu. Ni amekuwa na uvumilivu wa hali ya juu na timu ya Yanga. Kama hapo tunapojua huko nyuma amekaa miaka yote hii anasubiri.
Hajawahi kufikiria kwenda upande wa bibi yake, maana bibi yake muda wote hapa leo nimeshuhudia kweli shabiki wa Simba.
Ya, hakuwahi kabisa, yani analia mpaka kana ninavyokuambia leo hajala. Kwa hiyo utaweza kujua huko nyuma alikuwaje. Lakini simamona alivyo Faisal Toto kwamba amekaa toka ameanza kucheza Yanga na subiria ubingwa, ndio subira alokuwa nayo Ally. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni heshima ambayo isiyoelezeka, yani itabaki katika historia ya maisha ya Ally milele na milele, na hata huko mbeleni kwamba kuna watu watataka kujua huyu Ally ni nani. Yani si kitu kidogo kabisa kabisa.
Okay. Labda surprise sasa kwa wananchi. Labda kuna siku mtajitokeza kuja uwanjani wewe na Ally pamoja na baba mzazi wa Ally, Mzee Kimara.
Tunatamani iwe hivyo, inategemea, tunatamani sana kwa sababu kama tunavyojua ndo the only thing Ally anachokipenda, mpira, na maisha yake hana kitu chingine. Yaani si mtoto ambaye anatoka, si mtoto anayefanya kitu chochote, ni mpira, mpira, mpira. Kwa hiyo akipata nafasi ya kuenda, especially timu kubwa au siku yoyote ambayo anajua kwamba kweli timu yake inacheza yenye ushabiki, tutafurahia, si ndio Ally? Ya? Ya, tunatamani kwa kweli.
Asante sana kwa kuja hapa nyumbani, japokuwa nimekuja hapa nimejifunza mengi. Nyinyi mashabiki wa soka mnakuwa mna pressure za hali ya juu. Tumeona namna ambavyo Ally kuna muda unamuuliza Ally vipi, anakuambia sielewi.
Haelewi kabisa. Ya, na sasa hivi ndio umemkuta Ally hawezi kuongea, sauti haitoki. Lakini ingekuwa kipindi kile ungemkuta either analia ama kashazimia ama anakimbia kabisa. Yaani penalties zikipigwa yeye anakimbia anaenda kujificha. Lakini sasa hivi inabidi akae kimya. Ila mamake nipo, nitakuwa sauti yake.
Okay.
Yeah.
Na mama ni mama, na ndo hapo unajua uzito wa mama upo kwa kiasi gani. Mama Ally, labda uwaambie Watanzania madaktari wanasemaje kuhusiana na namna ambavyo ataanza kuongea lini, tatizo lake labda litaendelea hadi lini, lakini pia hali yake sasa itaimarika vipi?
Well, hali yake kwa sasa, yani Ally anahitajika tu uangalizi wa muda wote, na ndio maana pia anapatiwa nursing care hapa nyumbani. Yani medical care yake imehamishwa, ni sasa kutoka kama yuko hospitali, lakini anapata huduma zote akiwa nyumbani. Lini atapona au vipi ni Mungu mwenyewe anajua, na tunaamini iko siku atakuwa hivyo, lakini kwa sasa inshallah. Kwa sasa madaktari wanasema tu as long as anafurahi, anakuwa happy, tuendelee na maisha hivi alivyo, na sisi tumekubali hivi alivyo. Kwa hiyo ndio maana utakuta kitu chochote ambacho kinampa furaha Ally, anakitamani, tunajitahidi akipate.
Asante sana mama.
Asante.
Leo hapa nyumbani kwa kina Ally ni njano na kijani, japokuwa mama hajavaa, lakini ukimtazama Ally utajua picha halisi. Bibi mwenyewe pale ni Simba, lakini afanyeje sasa? Ameamua tu kuvaa na yeye Kinjano chake pale kwa mbali kabisa kionekane. Wananchi wanakwenda kubeba ubingwa wa Azam Sports Federation kwa msimu huu baada ya misimu mitatu ambayo ilikuwa migumu kwao, lakini pia wanakwenda kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Kuu ya NBC baada ya misimu minne ambayo ilikuwa mizito kwao, ilikuwa yenye sulubu kama ambavyo amesema Mama Ally hapa. Faisal ni mmoja ya wadau ambao wanafahamu kabisa, ukiachana na uchezaji wake kwenye mpira, yeye mwenyewe amekaa misimu kadhaa bila kupata ubingwa wa Azam Sports Federation. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera kwa Sport Lady Chuma, Mrs Putin, Esther Msofe ambaye yeye naye ni bingwa kama mabingwa wengine. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.